And one of the trending story kutokea katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram and a little bit WhatsApp, ni kuhusiana na huyu mshikaji ambaye unamwona sasa hivi hapo kwenye screen yako. Hope si mshikaji ambaye ni mgeni machoni kwako. Of course utakuwa umemwona sehemu mbalimbali kwenye WhatsApp status, kwenye stickers zile za WhatsApp pale, na hisi utakuwa umeshakutana naye. Ni moja pia kati ya mtu ambaye alijipatia umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii. Huyo anaitwa Ahuofe kutokea nchini Ghana katika jiji la Kumasi. Sawa, eh? Wengi walimuita Tupac kutokana na mwonekano wake, sura yake kufanana na marehemu Tupac Shakur, lakini pia mbali na hivyo dressing code yake ya sasa kupiga kile kidailek pale kichwani imekuwa ikiongeza ladha kabisa ya kufanana na mtu mzima Tupac. Sasa watu wa nje wa Ghana walimuita Tupac wa Ghana. Jioni ya leo, I mean jioni ya jana, zilikuwa kuna taarifa ambazo mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba mshikaji amefariki dunia, na vyombo vingine vikieleza kwamba amepoteza maisha siku ya jana, na wengine wakisema kwamba amepoteza maisha siku ya juzi huko nyumbani kwake ambapo panajulikana kwa jina la Kumasi nchini Ghana. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na rapa kutoka Ghana ambaye anajulikana kwa jina la J Bad, kwa sababu kifo chake bado hakijawekwa wazi, lakini kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, Tupac wa Ghana Ahuofe huyo amefariki baada ya kuugua ugonjwa ambao haujajulikana kwa kipindi kifupi. So hizo ni taarifa ambazo of course za kusikitisha kwa ndugu zangu wale wanaoshare memes pamoja na stickers katika mitandao ya kijamii, na hisi watakuwa na wameguswa sana na taarifa za mshikaji huyu. Sawa, anatokea pale Ghana. So anyways, tunasema rest in peace kwa huyu ambaye tulikuwa tukimuita Tupac wa Ghana. Unatoa maoni gani kuhusiana na huyu mshikaji? Na ukimwangalia marehemu huyu Tupac wa Ghana, is it true kwamba anafanana na marehemu Tupac Shakur? Hebu tuambie pia hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni